Amani ya Mungu idumu kwetu. Tuitabele ochi longe bata. Ndiyo waelekezwaji kwenye dunia na ulimwengu. Leo tumepata swali kwa mja. Mja kauliza ya kwamba Mwami Lokoko, wewe umesoma kitabu gani kuyajua mambo yote haya? Mja huyu alihitaji kujua kitabu ambacho mimi nimesoma, ambacho kina maelezo mapana kwa kiwango nilichoeleza. Jibu la huyu ndugu yetu linamjulisha na mtu ambaye ana ulizo kama hilo ya kwamba Mwami Lokoko, nimesoma kitabu gani ambacho kina elimu yote hiyo? Jambo la kwanza la kukuelewesha kama mtu, unatakiwa kujua kitabu ni hifadhi ya historia. Kitabu ni hifadhi ya historia. Na yuko kiumbe ni matokeo ya historia. Ukiweza kupambanua haya mambo makubwa mawili, tayari wewe akili yako itaanza kufanya kazi. Ukiambiwa kiumbe ni matokeo ya historia, kwa hiyo ipo historia inaweza ikatokea pasina kitabu. Na mifano mbalimbali hapa nitakutolea na utaelewa historia inawezaje kutokea na kusiwepo kitabu. Ili unayehitilafishwa na jambo linaloitwa kitabu ujue kwamba kitabu ni sosi ndogo ya historia. Ukiuliza neno kitabu ni hifadhi ima matokeo ya historia. Kwa hiyo mimi unayenisikia ima kuniona popote, mimi ni kitabu. Mimi unayenisikiliza na umeoniona mahala popote, mimi ndi kitabu chako wewe.
Kwa maana mimi ndo historia yako wewe. Mambo yoyote yakisimuliwa kwa mifano uwaga yanaleta maana kwa asiyoelewa kuelewa. Mimi ninakuwa na matokeo ya ajenda za kiroho za kale. Kama unaamini na unajua roho zipo, basi unapasa kujua ziko roho za kale na zina habari za kale. Hizo roho vuli na mengineyo yanapokuwa yametokea kwenye maisha yangu mimi, tayari mimi nakuwa mjuzi kupitia atendesi zao, hata kama mimi sikuishi nao. Yote haya sasa, chukua muda mkubwa wa kuelewa. Kwa hiyo mimi nitasema machache ya zama niliyopo. Zile mithili zilizotokea kwangu moja kwa moja zinasimulia kupitia mimi zama zilizopita. Najua wameoishi maisha ya kiroho wanaelewa. Wewe ukiwa hauyajui, basi utatokea kujua baada ya mimi kukusimulia. Kwa hiyo Mwami Lokoko umeyatoa wapi? Unatakiwa ujiulize swali kichwani mwako, roho zimetokea wapi? Roho zipo ima hazipo? Ukishatokea kujua hilo, basi unajua ziko roho zimeendeleza kuendelea kuhadisia mambo mabaya, na ziko roho zimesimulia mazuri machache ya kuishi, na ziko roho zinazojua mema. Kwa hiyo yote haya sasa, chukua muda kama mtoto wa mtu umeuvurugika, lazima mtu uwe na kitabu ndo upate uelewa. Embu ondoka kwenye akili hizo. Mimi nikizaliwa nikawa na huo uwigo wa hizo roho kuja kwenye maisha yangu, na mimi nikiwa ndi sababu yao walilenga kufikisha agenda yao, mimi ndio ninakuwa kitabu kwako wewe usojua ninayoyajua. Kwa maana fupi, wewe ukichukua niloyasema mimi ukayaandika, wewe ndo unapata kitabu kutoka kwangu mimi. Kwa hiyo mimi kama mimi sina ulazima wa kitabu, kwa sababu mimi ni matokeo yapo kwa ajili yako wewe usojua ninayoyasema. Kwa hiyo yote haya tuchukue muda sasa wa kujifafanua akili zetu. Umesoma wapi? Imekuwaje?
Matokeo huyasomi. Matokeo kwa mtu unapozaliwa, matokeo wewe huyasomi kokote. Matokeo yanakutokea kwa yale uloyakuta kwenye mazingira. Yakiwa ni mazuri unapata mazuri, yakiwa ni mabaya unapata mabaya, yakiwa mema unapata mema. Kwa hiyo matokeo huwezi kuyasomea kokote, kwa sababu matokeo ni mambo ya walokwisha ishi na kufanya ya kwao, wanakuja tu kuendeleza kwa wewe mpya uliojitokeza. Sasa baada ya mimi kukufafanulia hivyo mwalimu, ima unayehangaika na habari ya kitabu, nimekufafanulia kwa mapana hayo. Mimi nina matokeo ya moja kwa moja na mambo ya wazee, ndo maana nayasema bila kusoma kwa yoyote. Najua unanielewa vizuri hapo. Kwa hiyo mimi ndo kitabu kwako wewe. Unapohitaji sasa kuyahifadhi haya mambo yasipotee, wewe ndo unachukua kalamu na daftari zako unaandika nimeyokuambia, na wewe ndo unakuwa umepata kitabu kutoka kwangu. Umenielewa vizuri hapo? Kwa hiyo wewe sasa ndo unapata maandiko ukanukuu nimeyokuambia mimi moja kwa moja, wewe ndo unapata kitabu kwa mambo nilokueleza. Mimi wakati wa kuzaliwa kwangu nilikuta maelezo machache ya Sende Esprit Dewo Ochi. Hizo zikawa ni nakala chache tu ambazo zimeelezea vyanzo vya namna Mungu alifanya mambo yake. Na hiyo ndiyo Sende Esprit Dewo Ochi. Ni elimu ya kujua vyanzo vilivyo kabla ya maisha kuwepo. Kwa hiyo hayo ndo nilikutwa nimenakiliwa kwa uchache na wazazi, yakawa yako hapo. Lakini utendaji na ufanyaji automatical, mi nakuwa ni mfanyaji bila kusoma kokote, na yote ninayoyafanya kwa wewe huo unajua ndo matokeo sahihi kutoka kwangu, na hayo ndo matokeo sahihi kutoka kwenye ya wazee kimungu. Sasa ukishahangaika habari ya kitabu kwamba umeelewaje hapa, hii unakuwa tu unajiumiza kichwa chako mwenyewe. Jambo hilo unakuwa unaumiza kichwa kwa sababu ya kukosa ufafanuzi wa kuishi. Mtu ima kiumbe ana uwezekano wa kuishi bila kitabu na matokeo yote akayapata ya maisha yake, isipokuwa kitabu kiliwekwa kama kumbukumbu kwa wanaosahau tu.
Sasa mimi nikishakuwa sisahau, mimi kitabu cha kazi gani? Najua unanielewa vizuri, umeuliza mambo haya. Kitabu, mtu anakimbilia kwenye kitabu ni kwa sababu amesahau zile kurasa, amesahau yale maneno, anarudi pale ili yale maneno aone kwenye nakili zake ilikuwaje. Kwa hiyo wewe unaitilafika na kitabu ukafikiri labda kitabu ni kitu cha namna gani, wanatakiwa kujua wako viumbe wanakuwa wenyewe ndo wanaleta hatua ya vitabu kupatikana. Kama Waarikas ima watu mlikuwaga hamnaga historia ya utu, hicho kitabu mlikuwaga hamna, ndio ninakuja mimi sasa, matokeo yangu yanakuwa historia yenu ya utu, na hicho ndo kitabu chenu. Sijui unanielewa vizuri hapo. Ni kama leo unaona dunia inahangaika, oh, mtu wa kwanza ni fulani, aliumbwa sehemu fulani akatupwa wapi, mtu wa kwanza ni hivi na hivi, sijui mfupa fulani ulikuwa hivi na vile. Unasikia hiyo mihangaiko ya historia, alafu nakuja mimi sasa na kueleza mtu wa kwanza aliumbwagwa hivi, matokeo ya pili kwa maana ya mke wake alipatikanaga hivi, na kuzaa walizaaga hivi na hivi. Alafu wewe unachukua historia hiyo sasa, alafu unatazama na zile ulizokwisha kuambiwa wewe, sasa unatazama ipi ambayo ina kina kikubwa zaidi ya nyingine. Lakini mimi hapo tayari nakuwa nimekwisha kufikishia lile ambalo lilikuwa linakupa wewe tabu duniani. Hujuagi utu ulianzaga vipi. Ndio maana ukaletewa historia mbalimbali bunifu na zingine za umateka. Sasa unaletewa historia ya kweli, unaambiwa historia ya kweli hii hapa. Ikiwa ipo ambayo inazidi hiyo, basi unaambiwa tuzilinganishe kwenye hoja na upambanuzi wa ana kwa ana. Hapa majibu ya jambo lolote unayapata. Kwa hiyo ndugu unayehangaika kwamba Mwami anasoma kitabu gani, mimi ndo kitabu chako wewe. Mimi ni matokeo ya kuja kukufanya wewe uujue utu wako. Yale yalotunza ule utu kwa lengo ya mafiko kwa watoto wote, yale ndo yako kwangu. Kwa hiyo hayo hayana haja ya mimi niandike, hayana haja hiyo, ni mpaka mimi sasa nitake kuandika kwa lengo la watoto na wajukuu watunze mambo hayo. Lakini mimi nayajua kabla ya maandishi na kuwa na matokeo na hicho kitu. Kwa hiyo watu wengi mlioitilafika na vitabu huwa mnahisi kwamba watu ima viumbe hawawezi kuishi bila vitabu. Mungu aliweka akili cha kwanza, alafu akili katika mzunguko wake yenyewe ndio ikatengenezaga kitabu. Mungu hakutengenezaga kitabu kwa sababu kitabu kipo kwa ajili ya aliyesahau, ima ni tahadhari kwa atakayesahau. Sasa Mungu yeye hasahau chochote, ndo maana akakuwekea akili Alafu huyu aliopewa akili akahoji, jambo langu likipotea nitalipataje? Ndo akaelekezwa namna ya kufanya michoro itakaomsaidia kwa njia ya misemo, na michoro hiyo ndo ikabaki kuwa maandiko yalomsaidia kama misemo isotoa sauti. Hapa ndiyo maandiko ya Koshfoti yakabaki duniani kwa uhifadhi. Sasa wewe unaohangaika na kitabu kwamba huwezi kufanya jambo lolote mpaka kuwe kuna kitabu, ni wewe ambaye hauna matokeo ya jambo fulani. Ni wewe. Ni kama kwenu kutokee tu mtoto fulani kavamiwa na roho za kichawi. Hizo roho zimeona kuna watoto zaidi ya 9 ima 10 wako pale, hazijamvamia yoyote katika hao, zimemchagua huyu mtoto mdogo wa mwisho hapo, zikamvaa. Wenye familia hizo najua wako wengi na watakurejeshea majibu wewe unauliza hivyo. Mtoto anashikwa na maroho ya kichawi, yeye hajayaita, lakini yenyewe ndo yamempendekeza huyo mtoto abebe machawi yao. Na hata kwenye uchamungu ni hivyo hivyo. Sasa nikikuuliza swali mwalimu Imam Halimi, huyu mtoto kuja kutokewa na hizi roho za kichawi zikaanza kuwa zinasema ndani yake vitu fulani, anaanza kuona mambo fulani usiku yasioonekana, huyu anakuwa amesoma kwenye kitabu gani? Najua tunaelewana hapa. Huyu mtoto mdogo ameoshikwa na haya mambo na mnayaona ni matokeo, mnatoka mbio, mnaenda hospitali, mnaenda kwa waganga, mnaenda wapi kuyatafutia ufumbuzi ili hayo mambo mjue mtafanyaje. Swali langu kwako wewe, huyu mtoto ameyasomea kwenye kitabu gani? Haya mambo yalomshika haya ameyasoma kwenye kitabu gani? Mnataka kuniambia watoto wenu hawajashikwa na mapepo, majini na mengineyo? Hamjawahi kuona hicho kitu kwa umri wa watu wa Afrika ima watu mliopo duniani? Hamjawahi kuona huyu hapa anashikwa na jini? Jini linamwambia haya, fanya kitu hiki, fanya kitu hiki, usipofanya jambo hili na mimi nitakufanya kitu fulani. Swali langu linarejea kwako wewe, huyu roho wa kijini ameukuja kumshika huyu mja, huyu mja amesoma kitabu gani mpaka yeye kujuana na huyu roho wa kijini? Hapa ndo unarudi kujua neno matokeo yale nilokuambia mwanzo wa somo. Matokeo huwa yanamfanya mtu kuwa atakavyokuwa, kwa sababu yako mambo yaliisha kuwa, alafu yanakuja kutekeleza ndani ya vilivyopo. Haya mambo ndo yakaendeleza matokeo haya mnayoyaona duniani. Ukiona mabaya yanaendelea humu duniani, huo unajua ni matokeo, sio Mungu kayaleta. Ukiona mazuri yamepambanuka, ni matokeo na sio Mungu kaleta hayo matokeo. Na ukiona mema, huo unajua tayari mema yalishagatendwa na yapo duniani kiroho. Kinachofanywa ni kuja kwako kama matokeo na sio Mungu eti ndo amekuja tena kuyaleta hayo mema. Hayo mema tayari tu yalikuwa yapo na watu walishaga yaishi, viumbe walishaga yaishi. Kwa hiyo inapozaliwa sababu yao wanayoitaka wale viumbe, ndo wanakuja kuleta zile sababu zao kwa huyu alozaliwa. Hapa ndo unapata jibu la Mwami Lokoko. Najuaje haya? Unapata majibu kwamba mimi ni matokeo kwa ninalolisema. Najua tunaelewa kwa mapana, watu wote waliojaliwa akili. Mimi ni matokeo kwa ninachokuambia cha aina yoyote. Usaidizi huo ni matokeo ya walioyafanya hayo. Kwangu mimi ni moja ya ufikishaji, myajue. Kwa hiyo mimi sasa sisomi kitabu chochote baada ya kukupa elimu ya matokeo. Unatokea kujua kwamba matokeo ya kuishi yapo tu, hayanaga kitabu, hayanaga mwalimu anayeonekana. Hizi roho vamizi mnazoziona zinawashika watu, nyie mnazionaga? Si mtamuona tu mtu anaruka pale, anajipiga kwenye ukuta, amedondoka hivi, kakimbia, anaenda wapi? Nini kinamfanya vile? Na kurudisha kwenye somo la matokeo. Huyo ametokewa na mambo yasoonekana ila yaliisha ishi, ndo yanampa dharuba hiyo, ima matokeo hayo. Kwa hiyo watu waliohangaika na kubuni vitu ndo uwaga wanahisi kwamba kila kitu kimebuniwa. Wabuni vitu ndo uwaga wanahangaika na maswali kama haya. Akiona yeye alivyobuni gari, anahisi na Mwami Lokoko anaweza kuwa amebuni uchamungu. Najua mnanielewa hapo. Akiona yeye amebuni toroli hapo, anahisi kwamba na Mwami Lokoko anaweza akabuni jambo fulani. Huwezi kubuni jambo ambalo lina nguvu mbadala inayosaidia kwa mbadala wake. Huwezi kubuni hilo jambo la namna hiyo. Mambo ya kubuni waga ni mambo kama ya matapeli. Watu gani watafanya kama kitu fulani, mambo haya ukiyatafuta matokeo mle huwezi kuyapata. Sasa kwangu mimi ukitafuta matokeo ya unachokitafuta utakipata. Kama ulikuwa ni mrozi afu unataka kuja kuhakikisha kwamba huu ni uchamungu ima namna gani, we matokeo sasa utayapata, na ndo utanijuliaga hapo kwamba huyu anayoyasema amebuni ima yapo, yanasababisha ima yapo tu, utajulia hapo. Sasa usije tu na suti yako eti nakuja tu kuna akili, njoo ukiwa ni mrozi na wewe unajua ya kwako ya kiroho ya ovyo ovyo, unasema labda una vinguvu fulani huko, alafu ukija kwenye kutafiti kwake ndo utaona kitakacho kutokea, ndo utapata majibu kwamba hilo jambo halijabuniwa, ndo utajua jambo hilo ni halisi, utalijuliaga hapo. Kwa hiyo ndugu ameuliza kwa faida ya umma mpana kwamba Mwami Lokoko kitabu chake kipi? Mimi nukuu yangu chache ni Sende Supri Deo Ochi. Nje na hapo mimi ndo nabaki kuwa kitabu chako wewe. Ninayoyasema wewe ukiyaandika umebaki na fadhila duniani za utu.
Ukiacha uwe una kichwa kimechoshika kwa umakini mkubwa na roho yako inasevu jambo hilo linakuwa limebaki kama kumbukumbu. Ukiwa sahau sahau, maana yake sasa na wewe fanya kitabu. Sasa kwa dunia ya sasa, kwa sababu ina ushirika, ina mambo haya, ina mambo yale, mnaambiwa fateni protocol. Ukitaka kufanya kitabu hicho usikifanyi holela. Kaa na wanaushirika kwa kushirikiana, upewe utaratibu, mnakaa hapo sasa mnafanya kitabu. Yote haya kaa kuelewa kwamba Mwami Lokoko amesoma wapi, amesoma wapi. Matokeo hayasomewi. Na mifano kadha wa kadha nimekupa. Unaona mbuzi anatoka hapa anakula majani haya, ukimpa majani haya hali, ukimpa majani yale anakula, ukimpa majani haya hali. Hajasoma kokote, wala hakuna kitabu kimemuelekeza yeye kufanya hivyo. Ni akili aliopewa kwenye zama zake, akajua yanayomfani haya na yasiyomfani haya. Kwa hiyo ndugu ulioathirika na habari ya kitabu, jua kitabu maana yake halisi na uchanganuzi halisi ni huu nimeukupa. Kwa hiyo acha kuitilafisha kichwa kwa sababu ya kitabu. Mimi niwashukuru waja wote ambao wameweza kusikiliza somo letu hili. Ukweli wa jambo hili umekaa huko hivyo, na huo ndo ufasaha wake wa mwanzo na mwisho. Asanteni.